Katika kona zote kutangulia kitu kinachoitwa haki, halafu ndio inafuatia kitu kinachoitwa amani. Kwa hiyo haya mambo ni mawili, linaanza haki, linafuata amani. Maana yake ni kwamba amani ni zao la haki. Amani ni zao la haki. Hiyo ikariri katika maisha yako. Ndio maana popote pale ambapo haki ikikosekana, usilazimishe amani, haiwezi kutokea kamwe, abadan, haiwezi kutokea, kwa sababu kitu ambacho kinatakiwa kuanza kimekosekana. Hapo ukiona watu wametulia, wamenyamaza, ni uvumilivu unafanyika tu, uvumilivu, lakini mioyoni mwao watakuwa na manunguniko, watakuwa na manunguniko. Sasa tunaweza kuangalia kwa jambo moja. Wewe nataka tujaribu kuangalia madreva. Najua hapa nazungumza madreva pia mpo, mnanifuatilia au mnafuatilia somo hili. Dreva, nimesikia mara kadhaa na jambo hili, nadhani hata wewe mtazamaji, hata kama sio dereva, utaniunga mkono kwamba tumesikia mambo haya huwa yanatokea. Jambo gani hili? Hebu nisikilize vizuri. Dereva anaweza kapata bahati mbaya ya kumgonga mtu. Anaendesha gari yake akamgonga mtu, akamgonga, akahisi kwamba huyu mtu bado anaishi, maanake hajapoteza uhai, labda akamvunja mguu. Madereva walio wengi wanafanya jambo baya sana, huwa wanarudi kama amemgonga akienda mbele, huwa wanarudi amalizie eti afe kusudi iwe ni traffic kesi. Hii ni dhana ambayo ipo kwa madereva, wanajikuta wanaua watu kwa namna hiyo. Sasa wewe utaniambia mtazamaji wangu, hiyo ni haki? Mtu anaangalia mambo ya upande wake tu kwamba huyu nikimvunja miguu pengine nitapata gharama kubwa ya kumtibisha hospitali, pengine kumlipa fidia na vitu vingine, lakini kama amekufa itakuwa ni traffic case ambayo haina madhara kwake. Kwa hiyo huwa wanafanya hivyo, badala ya kujua kabisa kwamba wanavunja haki, maana huo nao ni uuaji. Hiyo sio sawa, hiyo sio haki. Kwa hiyo dereva unaniangalia, unanitazama, usifanye jambo hilo, si haki mbele za Mungu.